Akishiriki katika kazi ya usafi kwenye nyumba ya kulelea watoto yatima iliyopo Mazizini, Naibu Katibu Mkuu Jumuiya ya Muzdalifa Othman Mohamed Saleh akiongozana na watoto yatima wanaolelewa na jumuiya hiyo amesema watoto yatima ni sawa na wengine, kwani wana mchango mkubwa wa kuleta maendeleo ya kijamii na kitaifa. Hivyo ni vyema wazazi na jamii kuona umuhimu wa kuwatunza na kuwatendea mambo yaliyo mema.
Leo ratiba iko katika kufanya usafi katika jengo hili la mayatima ili wao waonekane kwamba watoto hawa si kwamba ni mayatima tu hawajisikii, lazima wajihisi kwamba na wao wana mchango mkubwa katika taifa hili, wapate mafunzo kwamba taifa hili lazima liweze kuhudumiwa na wao, na wao wana nafasi nzuri katika kuhudumia taifa lao.
Mlezi mkuu wa kituo cha kulelea watoto yatima Mazizini, Bi Saida Ali Mohamed, ameelezea kuridhishwa na hatua hiyo ya jumuiya ya Muzdalifa kufanya usafi katika nyumba hiyo na kuiomba jamii kuacha tabia ya kuwatupa watoto kwa kisingizio cha kushindwa kuwalea kutokana na hali ngumu ya maisha.
Hawa watoto ni wetu. Ile imetokea tu ni shani ya Mwenyezi Mungu hawa watoto kupoteza wazazi wao au kupoteza walezi. Kwa hiyo tuwe nao, tuwajali, tuwaone kama watoto wetu na tuwape faraja ya kila aina, kwa sababu binadamu tunaambiwa kuwa hukijui kitakachokufaa ni nini. Watoto hawa hawa wanaweza kuja kuwa watoto bora, wakawa madaktari, wanajeshi, marais, mawaziri, wabunge, wakatusaidia kazi. Sisi muda wetu unakwisha, wao watakanyaga nyayo zetu na waendeleze gurudumu hili la kuwalea wenzao ambao kama walivyolelewa wao, na wakilelewa kwa huruma na wao watawalea wenzao kwa huruma. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii, ule mtindo wa kukaa kutupa watoto, kunyanyasa watoto usiwepo. Tuwajali watoto hawa, ni watoto kama watoto wengine wowote.
Baadhi ya watoto yatima wanaotunzwa na jumuiya ya Muzdalifa wamesema ushiriki wao umelenga kuwajali wenzao.
Tumekuja hapa kwenye jengo la mayatima kushirikiana na wenzetu katika usafi ili kuweka wenzetu kwa pamoja, wasijione wanyonge wakaona kama kuondokewa na baba na mama wako peke yao. Maana kuna wengine katika majumba wanakokaa wananyanyaswa, wanafanywa vitu vyote vilikokuwa havihitajiki kwa kupata mtoto. Ndio maana kuna majumba kama haya wanawekwa, wanasaidiwa. Kwa hiyo na sisi tumekuja kuungana na wenzetu wasijione wako wapweke, sote tuko pamoja, sio kufa kwa baba na mama wakaona tunatengana.
Kazi hiyo ya usafi ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya yatima itakayofikia kilele chake tarehe 8 mwezi huu katika kijiji cha Fumba. Nikiripoti Mwanaheri Maulid, ZBC.